Yaani kwa mfano inaonekana kama yule mdogo wake alipelekea yule mwanamke simu
Tumalize na hii.
Ndio.
ili awe na mawasiliano na nani?
Na mchungaji, bwana mchungaji.
Mchungaji ana mambo huyu. Mchungaji ana mambo. Anataka kuongeza sukari nyumbani.
Siku aliyotoroka ilikuwa hivyo.
Ulikuwa ni muda saa 6 mchana. Mimi nikamwambia basi ngoja mimi niende kupumzika huko chumbani. Akaniambia na mimi hapa nataka niende kwa jirani yangu kuongea. Nikasema kwa sababu umekaa ndani sana, labda nenda kaongea. Akaenda kuongea, akatoka kaniacha mle ndani. Alivyotoka huko nje alikaa kama nusu saa hivi. Alafu akarudi tena nyumbani pale. Nikasema mbona umerudi tena mapema, kwa nini umetoka kuongea? Akasema hapana, narudi tena. Nikasema haya. Akarudi tena. Aliongea kama masaa 5 hivi. Sasa alivyoongea masaa mengi nikasema mbona amechelewa huyu sana? Kwa nini? Hebu kwa niende muangalie. Kwenda kumwangalia kule mimi sikumkuta. Nikamuulizia yule ambako ameniambia kwamba anaenda, nikasema vipi huyu mbona amekaa sana yuko hapo? Akasema nani? Nikawaambia mbona amekuja muda ule nyumbani kwenu huko huko? Nikasema muda ni muda mrefu sana ametoka. Mimi nikaona labda ni kawaida, pengine panaweza akaenda sehemu nyingine kuongea. Nikarudi tena nyumbani. Kurudi nyumbani pakakaa kama saa hivi, nikaona haifai. Nikatoka nje, nikamwona mchungaji mwingine mke wake hapo maeneo ya kanisani wanaongea. Nikaamua kwenda pale kuongea na mimi. Nilipofika tu pale akaniambia, mbona unaonekana na mawazo sana? Nikasema hapana, sina mawazo. Sema tu ni uchovu. Ni uchovu tu. Sasa mkako mzima? Nikasema mke wangu ni mzima, lakini ni masaa mangapi yamepita sijamuonepo. Sasa hujamuonepo, lakini atakuwa hayupo, ondoa hofu. Muda sio mrefu tena akaniambia kwamba hivi bwana, naomba uende usindikize sehemu. Nikasema sawa, nitaenda kusindikiza.
Ndio.
Akasema basi, kwa sababu nilikuwa sijavaa viatu, nikasema ngoja nitoke hapa nende nikavae viatu. Kwenda kuvaa viatu kule, nashangaa wanaondoka tena na mdogo wake yule yule, wanaondoka na bodaboda, wanaenda sehemu fulani hivi ambako alisema nende msindikize. Sikuwafuatia, nijua labda nimechelewa mimi mwenyewe. Sasa akakaa, nikashangaa jioni giza hii inafika, mtu hayupo tena, haonekani. Haonekani, kesho yake yote zimevuma kwa watu kwamba atakuwa ametoroka. Kuna baadhi ya washirika, mchungaji alipoanza kuwashutumu kwamba nyie mtakuwa mnanihofia kwamba nimefanya tukio kama hili, hasa kuna baadhi ya washirika walikuja akampigia askofu simu kwamba mchungaji anatuhofia kwamba eti sisi tunasema ametorosha mke wa mtu fulani. Askofu kwa sababu alikuwa alijua hilo tatizo. Askofu akasema basi mbona nisubirini, nitakuja huko tuje tuangalie utaratibu gani ambao umefanyika. Sasa askofu aliamua kuja siku moja, alikuja usiku. Alipokuja pale usiku akatuitisha sisi wote tunaosali pale kanisani, akawatoa wote wapambe ambao wamekuja kushuhudia hilo tukio, kwamba wengi walijua kwamba watu wa mitaani walijua kwamba labda askofu amekuja kufanyaje, kumfukuza mchungaji.
Mchungaji.
Sasa mchungaji alipokuja watu walikuja wengi sana wanakijiji pale kanisani. Sasa askofu aliamua kuwatoa wote, wakatoka nje, akasema humu wabaki tu wanaosali humu. Kabaki wanakanisa tu ambao tunasali pale. Ndio askofu akaanza kutuhoji kwamba eti mnamtuhumu kwamba mchungaji ametorosha binti fulani humu kanisani. Kanisa lilikataa kwamba si hatumtuhumu mchungaji, ila baadhi ya maneno yanasemwa huko nje kwamba mchungaji amefanya hivi. Askofu yeye alimuulizia mchungaji kwamba kweli eneo utakuwa umefanya jambo hili. Alikataa, alisema askofu, kama kweli mimi nimefanya jambo kama hili, mimi naomba Mungu anipasue hapa hapa madhabahuni kama nimefanya tukio kama hili. Askofu akamwambia kwamba hivi, sasa wewe kwa sababu maneno yanasemwa hivi na hivi mengi sana, inaonekana wanaweza akaja kuzuru, basi wewe fanye hivi, tuendelee Tunduma, tukiona utaratibu ambao utaendelea hapa kanisani.
Huyo Askofu Mkuu alikuwa anasema hivi.
Akasema ukiona utaratibu utakavyoendelea kuwa hapa nani kanisani, kama kutakuwa na usalama utaendelea na hapa hapa, ukiona kwa hakuna usalama, wewe mwenyewe unaweza ukaamua kwamba tufanyeje mimi na wewe.
Ndio.
Alivyokuja askofu mkuu, uamuzi ulikuwa mzuri sana.
Kwa usalama wake. Lakini pia kanisa lilikataa kwamba sisi hatujamzungumzia huyu baba wa kiroho amejistukia mwenyewe. Inaonekana kwamba kuna watu wanazungumza pembeni na yeye maneno yanamfikia. Sasa akaona kuyadhibiti kabla hajaenea sana ni yeye kutoa kauli yake, kumbe ilikuwa ndo na upamba moto sasa.
Ndio anapamba moto kwa sababu kwa nini watu waongee?
Kwa sababu kila panapo ukweli unaambiwa uongo huwa unajificha. Sasa kwa maana ule uongo wake na yale maovu yake alikuwa anayafanya, sasa ndio watu washaanza kuyatambua, na yeye akataka kuyadhibiti ili wengine wasijue.
Unajitenga.
Na watu wakaona wewe usitutanie wewe mchungaji wewe.
Kabisa.
We.
Ehe. Na kuna siku zote watu ambao wanafanyaga vitu viovu waga wanajistukiaga yani. Ehe, yani hata kama watu hawajasema yeye anajishtukia tu. Wamejua, wamejua, wamejua.
Sasa baada ya kuambiwa hivyo, nasikia akasema mwenyewe kwamba yeye hawezi kwenda kwa siku hiyo hiyo. Asubirie mpaka kesho, maana mchungaji baada ya kile kikao usiku, asubuhi yeye alikuwa anarudi zake Tunduma.
Ndio.
Akamwambia mimi siwezi kuja kesho, niachie kesho nijiandae, nitakuja kesho kutwa. Basi mchungaji mkuu akaondoka akiwa anategemea kwa kipindi hicho, yani aende akatuulize ile ghasia, kwa sababu yeye kitendo cha mchungaji mkuu kuingia Sasha, wanakijiji wote walikusanyika kwa pamoja. Ina maana Ni walikuwa na zile jazba. Na akatumia busara kwamba jamani, mimi nimekuja kama mchungaji mkuu, sio mwenyekiti wa kijiji.
Ndio.
Sina ile nani amri ya kuitisha mkutano wa kijiji kizima, naitisha waumini wanaosali kwenye
Kanisa hili.
Kanisani.
kanisa letu. Kwa hiyo ndo akawaengua wale, jamani tizamaneni, wasiosali watoke.
Yani hapo alikuwa ametumia busara
Busara
Ehe.
ambaye hakutaka kumdhalilisha yule mchungaji kwa watu wengine ambao hawasali kwenye kanisa lile.
kabisa.
Kwanza alitaka kuwaaminisha kwamba kama ni uongo basi mujue waumini wote ambao mnasali hapa kwamba ile kitu kinachoendelea ni uongo.
Basi.
Sasa lakini Gabi, unavyosema kwamba hakutaka kuwa watu wengine wajue, kumbuka kwamba stori yao ilikuwa tayari iko kijiji kizima.
Sawa.
Yaani ndio unajua kuna kosa linaweza likafanyika sisi hapa
Kwa sababu
Eh.
Kata Mbuga, tunaweza kutoka tukaenda kufanya kosa pale nje kabisa kwa getini pale kwa mlinzi.
Eh.
Lakini busara haiwezi kuitisha kikao kwamba shukeni wote wafanyakazi tuwe tukae hapa tuwajadili hao.
Ndio.
Mnaitwa nyinyi wenyewe. Watu wanabakia kutaka kujua ile ilikuwaje. Sijui kwa ndo kitu ambacho amefanya ili kumlindia heshima
Heshima.
Heshima.
yake. Na hakwenda. Basi ikabidi tumtafute mchungaji Yeshua Mahenge. Mimi nataka niunganishe Yeshua Jeremia. Yeshua Mahenge akajitetea sana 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 kwamba hilo jambo sio kabisa.
Anasemaje? Mchungaji baba wa kiroho, hebu tuambie tukuelewe. Manake tumetega masikio.
Anasingiziwa.
Na mti wenye matunda hupigwa mawe.
Huyo hapo.
Mimi ni mchungaji, nimeanza kazi na Mwakabenga na nimeishi kwake hapo zaidi ya miaka 4 5.
Eh, umekaa kwa huyu mchungaji Mwakabenga.
Nimeishi naye sana, na mpaka na ananipata kwenye huduma, mpaka mambo hayo yanaonekana yanatokea, mambo ya kusingiziwa na nini, lakini bado nimekaa kwenye ile jamii, naendelea na kazi zangu, wala simfuatilii Mwakabenga, naishi maisha yangu binafsi. Na haya mambo ni ya muda mrefu sana, ni ya muda mrefu sana ambayo yalikuwa hayana ukweli.
Sasa wewe na Mwakabenga mmekuwa mna matatizo gani mpaka kupelekea yani yeye akaanza kuongelea hizo habari?
Ehe, kiukweli ni kwamba mimi na Mwakabenga makanisa yetu yako jirani. Naona hii inaweza ikawa chanzo kikubwa hasa.
Mm.
Mimi sina ugomvi naye.
Mm.
Mama yangu mzazi aliyenizaa anasali kwake pale Tunduma, familia yangu inasali pale kwake, lakini nashangaa kwa nini ananifuatilia maisha yangu wakati mimi namheshimu kama mchungaji mwenzangu. Sina ugomvi naye wowote. Nakuta tu haya mambo yanatokea ambayo nashindwa kuyaelewa. Nimepelekwa kituo cha polisi juzi, sielewi kosa lolote, sielewi shida yoyote. Mpaka sasa hivi dada, unaniona hapa nimekaa, nimepita katika jaribu zito ambalo sielewi chanzo ni nini.
Amemaliza mchungaji.
Aelewi mchungaji chanzo ni nini?
Labda kweli wanamsingizia.
Unajua
Lakini mimi nataka kufahamu kitu kimoja. Amesema mchungaji Mwakabenga ndo mtu ambaye amemlea, amekaa naye kwake kipindi kirefu.
Ndiyo.
Lakini pia ndiye aliyemuingiza katika huduma ya kiroho.
Ehe.
Ndiyo.
Kabadilika nini mpaka akamsingizia jambo zito hili?
Haiwezekani.
Nimemsikia hapo baba wa kiroho akijitetea na akisema kwamba makanisa yao yapo karibu.
Haiwezekani.
Hivi kuwa karibu makanisa kuna tatizo? Au sasa hivi makanisa yamekaa kibiashara?
Hapana.
Kwamba labda waumini wengi watakwenda kwenye kanisa hili, wengine hawatakwenda huko.
Hapana, hapana.
Sasa kuwa karibu na kanisa kwanza ni jambo jema, unajua kwamba yeye ndo amemtorosha huyo mtoto, lakini yeye si ndo aliwafungisha ndoa na kulazimisha.
Ndio. Ndio. Under 18.
Sosi ya kuwafungisha ndoa kilazima ilikuwa ni nini kwake?
Yote amesingiziwa anasema.
So sisi ilikuwa anamlinda yule binti nani chake kisitolewe, kini ni kibeleko.
Kibereko.
Alikuwa anamlinda. Ndio maana akawa anang'ang'ania aolewe kabla kibeleko hakijatoka.
Sasa kwenye kujitetea kwake anasema vyote hivyo amesingiziwa.
Wewe unahisi anavyojitetea ni kwa sababu gani anajitetea?
Hebu turudi tumsikize tena. Hebu turudishie. Tumsikie tena bana. Tumsikie kwa makini hapa.
Mimi ni mchungaji, nimeanza kazi na Mwakabenga
Ndiyo.
Eh,
na nimeishi kwake hapo zaidi ya miaka 4 5.
umekaa kwa huyu mchungaji Mwakabenga.
Tumekuelewa.
Nimeishi naye sana, na mpaka na ananipata kwenye huduma, mpaka mambo hayo yanaonekana yanatokea, mambo ya kusingiziwa na nini, lakini bado nimekaa kwenye ile jamii, naendelea na kazi zangu, wala simfuatilii Mwakabenga, naishi maisha yangu binafsi. Na haya mambo ni ya muda mrefu sana, ni ya muda mrefu sana ambayo yalikuwa hayana ukweli.
Sasa wewe na Mwakabenga mmekuwa mna matatizo gani mpaka kupelekea yani yeye akaanza kuongelea hizo habari?
Ehe, kiukweli ni kwamba mimi na Mwakabenga makanisa yetu yako jirani. Naona hii inaweza ikawa chanzo kikubwa hasa.
Stop hapo hapo.
Mimi sina ugomvi naye.
Stop hapo hapo.
Mama yangu mzazi aliyenizaa anasali kwake pale Tunduma, familia.
Yaani mimi nataka kitu kimoja.
Yaani ukienda kwenye point, swali uliomuuliza lilikuwa zuri sana. Lakini yeye anakuambia analijibu swali yeye na Mwakabenga.
Hawana matatizo.
Na hilo swali nikarudi kumuuliza Mwakabenga kwamba kumbe makanisa yenu kuwa jirani
Ni
Imesababisha
ndio chanzo
tatizo.
tatizo.
kilichofanya ukamtengenezea kesi.
Okay.
Ndio.
Mwakabenga akasema Niko sehemu mbaya na alikuwa nasikika vibaya sana, unajua mtandao kule unasumbua.
Ndio.
Lakini kanisa hilo analolizungumzia yeye amelianzisha baada ya kuvuliwa umini, sio kwamba lilikuwepo tangu zamani ndo akatengenezewa kesi hii.
Yep.
Inawezekana.
Nikamuuliza swali ya RPC, kesi kubwa sana ya kumchafua mtu na mtu aliyefanya swala hili anafahamika.
RPC anasema.
Kama jeshi la polisi, ukiwa kamanda mkuu ulichukua hatua gani? Sasa siwezi kuchukua hatua yote. Sijamchukulia hatua yoyote Mwakabenga japo kamsingizia mwenzie.
Sisi taarifa nyingi zinazokuja robo tatu inawezekana zikawa sio za kweli. Kwa hiyo kama unachukua hatua, wewe utakuwa ni mtu wa kuchukua hatua tu, kuchukua hatua tu. Kwa hiyo huwa tunaachana nayo. Sisi information yote tukiletewa, iwe kweli sio kweli, tunaifanyia kazi. Tukibaini kwamba ni kweli, tunabasi tunaikamilisha. Tukibaini kwamba hii ni fitina za watu, tunaachana nayo. Na tunataka tuchukue hatua kila eneo letu, tutakuwa tuna kazi ya kuchukua hatua tu sasa.
Nashukuru sana kwa ushirikiano wako RPC.
Asante sana, asante sana.
Asante.
Lakini baada ya kubanwa sana, akili tukatengenezwa.
Kutengenezwaje?
Kwamba mimi nimetengenezwa, nimetumwa na mchungaji Mwakabenga nikamchafue.
Kwa hiyo nataka kuniambia huyu Ngoja tumsikie.
kwa maneno ya RPC. Lakini baadaye nikapata bahati kwa shida sana kuzungumza na mwenyekiti. Mwenyekiti wa Sasha anasema yeye alishawahi kuitisha mkutano, ila ameomba sauti yake isiruke redioni kwa sababu sasa hivi ameshavuliwa mwenyekiti, anasubiri uteuzi mwingine. Kwa hiyo haisabiki kama mwenyekiti anaomba kama kuzungumza aje alijibie hili swala baada ya uchaguzi kufanyika. Lakini yeye alivyozungumza anasema kwamba alishawahi kufikishwa kesi mezani kwake.
Ndio.
Na kikaitishwa kikao.
Ndio.
Akaitwa bwana nani Yoshua Mahenge, akaitwa binti Haira, Wakaitwa wahusika Alipoulizwa Yoshua Mahenge akasema hilo swala ni la uongo, akajitetea kwamba hahusiki na chochote.
Ndio. wote.
Alipoitwa binti kwanza alianza kuitwa Yoshua. Binti alipoitwa, alipoeleza mazingira ya kesi, Yoshua akapiga magoti akasema naombeni mnisamee, nilikuwa nakataa kwa sababu ya aibu. Mwenyekiti anasema yeye ameshaitisha na wakati wa kikao hicho waliandikwa wajumbe waliohudhuria kikao hicho.
Ndio.
Na yakaandikwa mazungumzo ya kikao hicho.
Ndio.
Na zikawekwa saini za kila mjumbe akiwemo mwenyewe Yoshua.
Ushahidi
kwamba tulizungumza hiki maandishi, unasoma unaweka sahihi. Kwa hiyo akasema hata akija mtu karatasi bado ninazo.
Ndio.
Na uzuri kwamba chama kimenipa baraka kwamba mimi ndo narudi tena kugombea kiti cha Ikitokea wananchi wakanipitisha kwamba nafasi yangu nitakuwa nayo, yani kanukuu, baada ya maelezo kwamba naomba radhi kwa kitendo nilichokifanya, nilimuozesha na kumtosha, lakini naomba yaishie hapa, na mwenyewe akatia sahihi.
mwenyekiti.
Kwamba ni kweli kumbe.
Kwamba ni kweli ya jambo nimelifanya.
Na kwa nini Maria alisema vile? Ina maana alikuwa anamtetea mchungaji nani Joshua.
Inamuuliza kwamba ulikwenda polisi ndio, uliojiwa ndio, ulikataa ukasema kwamba mambo yao kufanyika, akasema hapana.
Niliendaga ndio.
Uliulizwa nini na polisi?
Mimi tu kama ukweli ulivyo nikawaelezea basi.
Kwamba kuna sehemu mbona inaonekana kama ulikiri ukasema kwamba hii kesi ni ya kutengeneza, mimi nilitumwa na mchungaji Mwakabenga niongee hivi na hivi, lakini hili jambo si kweli. Ni kweli uliongea?
Sijawahi hata kuongea hivyo, wala polisi sijawahi kukutana nayo sehemu ya siri yoyote ile. Ukweli hicho nilichozungumza ndio ukweli, kishainitokea.
Mchungaji nani? Mchungaji nani? Yoshua. Hamjawahi kukosana chochote hadi ukasema mimi nitafanya hivi ili nimkomeshe?
Hamna, hatujawahi kukosana chochote.
Sasa hivi nasikia mjamzito, shoga yangu, kweli?
Ndio.
Kwa wewe kama wewe unahisi Joshua Mahenge amekukosea wapi na unatamani serikali ifanye nini ili kutenda haki?
Sheria ichukue mkondo wake kwa Joshua. Aliyonifanyia ni mabaya zaidi.
Kitu gani ambacho kinakuumiza alichokufanyia yeye?
Kunilazimisha mimi kuolewa.
Sasa sikakupa mchumba, sasa hivi wenyewe mnapendana.
Wakati sasa hivi ningekuwa niko sana, niko mbali sana.
Ungekuwa uko wapi shoga yangu?
Ningekuwa niko mbali kimaisha tu.
Mahenge nani Mwakabenga na Yoshua Mahenge, Bairaman pembeni
Mwakabenga
Ndio.
Na bwana Jeremia pembeni. Alafu na mwenyekiti ambaye ana karatasi za sahihi zote.
Ndio.
Tukimaliza pale tunahamia kwa RPC. Shughuli imeisha.
Imeisha kabisa.
Hapo ndo tutamaliza utata kwa sababu wote wapo. Na waumini japo wali watatu ambao walikuwepo tangu mwaka jana kwenye hilo kanisa la mwanzo wanazungumzia nini? Mazungumzo kuhusiana na kibereko.
Sasa mchungaji aliwahi kukwambia kwamba huyo binti ana kibereko, hajawahi kuguswa na mwanaume. Je, ulipokutana naye kwa mara ya kwanza ulimkuta hajawahi kuguswa kweli?
Ulikuwa ni uongo.
Nikitokea ukakutana na Huyo mchungaji, yaani unatamani kumwambia nini?
Ni kweli kiujumla kitendo alichokifanyaga, sema tu ndio hivyo, nashindwa tu naweza nikafanyeje, ila kiujumla ndio hivyo, naumia.
Hasa kitu gani hasa wewe kinachokuuma?
Kinachoniumiza sana kile ambacho nilikuwa sijui kwamba namtaka, alafu kingine tena kile cha kuja kumtoa tena ndio kinachoniuma sana.
Lakini na wewe ulishai kuhojiwa polisi?
Ndio nimewahi kuhojiwa.
Ulienda kituo kipi cha polisi?
Na kituo cha kata hii ya Harungu.
Na ulipohojiwa uliulizwa kuhusiana na
Sana sana wenyewe kitu ambacho walikuwa wanakioji sana ni kisa ambacho kilisababisha mpaka kupatana na binti na mpaka kuachana.
Hawakuwahi kutaka kuchukulia sheria maana ulimuoa binti chini ya umri wa miaka 18.
Hilo hamna.
Da? Kibereko hakuna.
Kibereko hakuna.
Sasa baba wa kiroho alijuaje kama huyu mtoto na kibereko?
Mwenzangu. Alafu kitu kingine ambacho mimi nasema kwamba ndiyo mchungaji ana kanisa pale, bado yuko maisha yale yale.
Mimi swali langu liko pale pale. Mchungaji alisema ameoteshwa kijana na kibereko.
Sasa kimeenda wapi?
Lakini mshikaji baada ya kuchukua mwanamke wake Kibereko hakukuta.
Hakukuta.
Kimeenda wapi?
Sila?
Kwa mchungaji au?
Labda mchungaji aligusa kidude itakuwaje? Sijua.
Unaongea na kamanda TAKUKURU mkoa wa Songwe. Ni kweli tumeshaanza kufuatilia.
Ndio.
Hii taarifa mimi niliipata kwenye grupu jana usiku saa 1 ile. Nilipata taarifa hiyo kwamba kuna kama ulivyoeleza hivyo. Na ile clip ya maelezo ya RPC Songwe niliyasikiliza, na mimi kwenye group pale nikajibu kwamba ninaomba namba ya simu ya walalamikaji inbox ili tuweze kulifanyia kazi.
Ndio.
Na nilipewa namba ya Mwashama Askofu gani, nikampigia simu akajitambulisha jina lake na kwamba yuko Tunduma. Nikaongea naye kwa kirefu sana, akanisimulia ile story kwamba je, sasa pale kuunganishe na kamanda wa TAKUKURU Tunduma ili kesho asubuhi aweze kuchukua maelezo yake, kwa sababu sikutaka kumsumbua baba askofu kuja huku.
Ndio.
Kwa hiyo nikuthibitishie kwamba mpaka saa 3 asubuhi ya leo maelezo ya askofu baba askofu yalikuwa yameshachukuliwa pale Tunduma pamoja na vielelezo vingine. Na sasa hivi kabla wewe hujanipigia simu kwa njia ya simu akiwa Shasha, nimetumia simu ya mchungaji wa kanisa moja huko Shasha. Nilimpigia simu asubuhi, amenitafutia Maria, nilimwambia kwamba akimpata wasinipigie mpaka ifike saa 9 kwa sababu nitakuwa kwenye kikao cha usalama cha mkoa.
Ndio.
Na saizi ndio walikuwa wamenipigia ili simu yako ilivyokatika tu wao ndio wakanipigia, na hivyo ndio nilikuwa naongea nao. Tunachotaka kukifanya ni kumtumia nauli huyu binti aweze kuja ofisini kwetu hapa ili tuweze kuchukua maelezo yake, pia tulinganishe na maelezo ya maskofu, alafu tutatafuta shahidi mwingine tena wa kanisa hilo atakayethibitisha tuhuma hizo, then tutamuita mtuhumiwa Joshua, tutamhoji naye. Tukimhoji tutamhoji na Jeremia pia, then tutakuwa tumekamilisha uchunguzi. Ni matarajio yangu kwamba uchunguzi huu tunataka tuukamilishe ndani ya siku 7, na kama tutafanikiwa kukamilisha kama nilivyopanga, basi tutakuiteni waandishi wote wa habari mkoa wa Songwe kwa ajili ya kupata coverage ya hiyo.
Nashukuru sana kamanda.
Hayo, barikiwe, siku njema Aisha.
Tunaishia hapa kwa leo.
Aonepo.
Aonepo kidogo. Sasa najiuliza kwa maana jamaa pamoja na kuozeshwa na mchungaji na kupewa wanasema kupewa baraka za kiroho.
Ndio.
Lakini hakugusa kibereko kweli?
Huyu kagusa. Siku tatu hizo zote.
Hakugusa.
Siku tatu zote hizo.
Siku tatu za mwanzo alizokaa naye ndio alikuwa anaishi kwenye ile nyumba ambayo haina uhuru.
Si walihamia kwenye nyumba yao.
Siku waliohamia ndio siku binti alotoroka.
Zali bana, Zali. Jamaa hajagusa huyu jamaa.
Huyu
Yaani kwa maana yeye mwenyewe ana maumivu moyoni ujue.
Sasa hivi kashagusa.
Si alivyorudi sasa.
Kagusa kibereko.
Sasa hivi alivyorudi.
Lakini tayari kibereko kishadaniliwa na mchungaji au?
Kwa sababu mimi najiuliza kitu kimoja. Binti naye kidogo kaficha vitu vingi.
Binti kaficha, lakini mshikaji kafunguka sana ujue. Mshikaji ana machungu ndani ujue.
Kwa sababu
Ona mmeniozesha kilazima.
Ndoa ya ghafla.
Alafu pia mimi nishaanza kuingia humo kwenye hiyo kitu au sio bana?
Mapenzini.
Naona sasa mambo ya endi hapa, mchungaji mara kwa mara anatuma viujumbe na visimu unavileta nyumbani.
Kwa sababu kitu kimoja, kama huyu binti kweli kabisa alikuwa yani hana mahusiano, hawajawahi kukutana kimapenzi. Mimi nimuuliza mlichachuana, akakataa. Akasema hawajawahi kuchachua. Sasa vile anavyokuja kwambia panda kwenye bodaboda tuondoke, unatakiwa uondoke. Kama hamna mahusiano, hamtaki kuendeleza na mahusiano, aliondokaje?
Ndo hapo Ndio mimi nimesema kwamba huyu binti ni muongo.
Bana, ili kupata story hii vizuri zaidi usikose kesho kusikiza Kata Mbuga hapa mjengoni +255 Global Radio. Bado tunaendelea kukupa makubwa mazito na uzuri wake kwamba tunasikika duniani kote.
Kabisa.
Bado tuko na bando tam tam la T-Pesa ambapo sasa hivi bana, kama unatumia T-Pesa unaweza ukachukua bando la siku kwa shilingi 500, unapata MB 500.